Katika ujana kuna mambo mengi yanachanganya sana. Uzinzi, ukahaba, Mungu anachukia sana. Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa sababu Mungu alikuwa na hasira.
Alafu wanaoenda waende kwenye gari ile la mbele, tafadhali waende mbele, waende kwenye gari ile la mbele, waende mara moja. Asante. Twende studio. Yeah. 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 Twende. Yeah. Asante sana.
Weli, weli yele weli. Weli, weli yele weli. Twinzile wiza, twinzile wiza, twakwansahara. Twinzile wiza, twinzile wiza, twinzile paweji, twinzile tuhoboshe, twinzile tumoje. Howe, howe ya ya howe. Weli, weli yele weli. Twinzile wiza, twakwansahara. Twinzile wiza, twinzile twasafwa. Twinzile wiza, twinzile twinze, twinzile wiza. Ahalulu amaya, halulu, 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 halulu. Good. Sali, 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 sali. Sukui. Sukui. Mu Biblia babu wa Rebeka hamuzizye umwana wakwe abantu ibaye binzile baga bashira nawe abantu iba binzile baga bashira nawe wanje utule ndashere ushira nabo baga bashira nawe baga bashira nawe baga bashira nawe.
Kila mmoja kwa nafasi yake. Yaani zote zitatoka zote, hakuna anayebaki.
Piga magoti, mwambie. Piga magoti, mwambie. Twende, twende. Haya, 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 haya. Twende, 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 twende. Twende, twende, twende. Haya, haya, huyo, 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 huyo.
Haya, twende.
Mwambie sina chakula, mwambie. Mwambie sina chakula, mwambie.
Geuka nyuma, nyuma. Ah, kuna watu huko.
Mwambie
Mkubwa bibi harusi.
Ongeza tena makofi na vigelegele kwa ajili ya bibi harusi. Kwa kuongeza baraka ni kwa sababu ya Yesu amemfanya vizuri. Namna hiyo. Ongeza tena shangwe nyingi nyingi, sijasikia. Tafadhali naweza kuingia, unasubiriwa nyie, wachungaji wanasubiri kuingia. Tunasubiri kwanza ibada namna hiyo taratibu. Leteni, leteni. Haleluya, tafadhali namna hiyo.
Nafasi sasa hapa, tuachie nafasi. Wakati huo sasa ninakwenda kuwaleta wadhamini, wasimamizi wa harusi yetu siku ya leo. DJ, walete tafadhali.
Maandiko yameandikwa yanasema, Biblia imeandikwa inasema, Biblia imeandikwa inasema, mke atamwacha mama na baba yake, naye ataelekea kwa mume wake, ambaye ndiye mume chaguo lake. Na mume atamwacha baba na mama yake, na mume atamwacha baba na mama yake. Ndugu wote wamefurahi, wanacheka, na wazazi wanawatakia kila la heri. Muyanze maisha mapya, muyanze maisha mapya, muyanze maisha mapya. Na wazazi wanatoa usia wao, na wazazi wanatoa usia wao, kwa huko munakokwenda watoto zetu, kwa huko munakokwenda watoto zetu, uvumilivu unatakiwa, uvumilivu unatakiwa.
Asante DJ wangu. Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema sio. Sasa kwa nafasi hii, shika kitambaa chako, shika kanga, leso, chochote ulicho nacho. Kwa heshima kubwa Benja, tulikaa jana tukapiga semina mimi na wewe na kuona bado uko hivyo. Tengeneza mazingira, mkabidhi mke wako nilichokuambia mkabidhi, alafu wewe uje hapa. Hutakuja na mke wako, utakuja wewe kama wewe. Namna hiyo. Wakati wa DJ unaniandalia mazingira mazuri. Namna hiyo, safi kabisa. Wewe ni mume halali wa marehemu, wala sio eti sijui ni nani. Ni mume halali kabisa. Kwa hiyo acha kujificha ficha hapa. Ukikuta huwezi kutazama, fumba macho, unaruhusiwa. Sio lazima uangalie. Sio yote lazima uangalie. Ukikuta huwezi,
Mzee umezidi mbele. Tabasamu. Tabasamu kidogo.
ninaomba tuachie nafasi namna hii. Tafadhali tuachie nafasi, asante.
Adila. Tafadhali usikae mbele.
Ongeza makofi, sijasikia. Kidogo. Safi kabisa. Hiyo ndo Benja hiyo. Wapi Benja? Wapi Benja? Ongeza makofi na vigelegele tena. DJ tafadhali, DJ tafadhali. Ndugu zangu, mimi msafa mwenzenu nasema kama tukisogea tukafika mpaka hapa, hamna chochote tafadhali.
Babane
Turudi nyuma bado. Huwezi kuwaleta maharusi namna hii. Turudi bado sijalizika. Turudi tena tafadhali. Mimi naomba wenyeji mnisaidie jamani.
Jamaa turudi wanavyotaka, turudi, turudi, turudi tafadhali.
Sitaweza kufanya kazi zote hizi. Kawakilisha vizuri kaka yetu. Wakati mwingine hamuhitaji kupepesa macho. Sifa hizo Benjamin Mwashambo anazo. Piga makofi kwa ajili ya Benjamin Mwashambo. Lakini wakati mwingine jamani, hata wakati mwingine tunapohitaji wawakilishi wa makabila, tuwe tunaangalia hata muonekano. Tunapata nafasi, tumealikwa kwenye matamasha, makongamano mbalimbali ya makabila. Tunapokuwa tunachagua mtu, pia tunahitaji kucheki muonekano. Benjamin ni mtanashati. Benjamin ni kijana safi. Benjamin ni mcha Mungu. Benjamin ni kioo. Benjamin ni mvuto. Benjamin mpaka mabinti wengine wanasema hivi, kwa nini hakuniona? Wanatamani hata wangelikuwa wao, ila bahati hii imemwangukia Mariamu. Inatosha sana, niendelee kusema sana, tutashindwa kula chakula, tutashindwa kumaliza mengine. Kuna wengine wanahitaji kuondoka. Kwa wakati huu sasa, DJ, kwa heshima kubwa tunakwenda kumleta Malkia katika viwanja. Twende kazi DJ, ninatamani Mariamu.
Mlete Mariamu.
Mariamu na DJ tafadhali. Mimi jamani, Sijaumbwa kuwa mnafiki. DJ, sijaumbwa kuwa mnafiki. Zamani walikuwa wanafundisha hivyo kwamba mabinti wengi wanapoolewa lazima walie, lazima na ndio maana kuta ndoa zinasumbua, wanakosa amani. Mimi toka niwepo madhabahuni hapa nimemkuta Mariamu muda wote amekosa amani. Mariamu, kwa hii hali yako umetuambia kwamba umempenda mwenyewe Benja. Umesema Benja ni mume wa maisha yako. Tunatamani tuone hata jino lile lililojificha kwa ajili ya Benja. Usionyeshe wanaume wengine hapa. Muonyeshe Benja jino mpaka la ndani, Benja anataka alione, ili hata picha zipendeze za hapa uwanjani. Twende basi DJ. DJ tafadhali. Yaani nyie ndo Mariamu, eti huo huo DJ.
Hiyo ngoma.
Tutapiga kwenye ndoa zenu.
Hapo sasa.
Tafadhali. Jamani, mimi jamani mwenzenu ni mzoefu na hizi kazi. Naomba niwe mwazi kabisa kabisa. Yaani haya wanaomshika Mariamu hawatakuwa na Mariamu watakapokuwa na Benja kule. Ina maana kubwa. Benja, tafadhali mwachie gauni, mwachie koti, mwachie koti mke wako. Tafadhali mwachie koti mke wako. Hakuna, hatuwezi kwenda hivi. Ndoa haziko hivi siku hizi, mabadiliko ni makubwa, mwe mnajifunza. Hebu waacheni, mwacheni Mariamu, msimguse, msimshike. Mwacheni peke yake. Mwacheni. Na ninaomba tukae mbali kabisa na Mariamu. Mariamu, DJ, mpeleke kwa Benja tafadhali. DJ, mpeleke tafadhali kwa Benja. Mariamu, nenda kwa malingo. Yaani yale mapozi yote uliyoweka akiba miaka yote toka unazaliwa. Ya DJ, tafadhali unaniangusha. Asante DJ, asante DJ tafadhali. Kwa heshima kubwa sasa ninaomba Benja tafadhali geuka upande wa mke wako. Taratibu geuka. Geuke kama mwanajeshi. Kwa pozi taratibu. Unamgeukia mke wako.
Wapicha mwaga
Sio unakwenda kuwafokea watu wameiba viazi au watu wanasumbua pale nyumbani. Unamgeukia mke wako. Namna hiyo. Mama Mariamu, tembea hatua moja tafadhali, sogea kwa mume wako. Sisi ni nani? Madhabahu simekubali kwamba hawa ni mke na mume. Benja tafadhali mpokee ua taratibu namna hiyo. Mpatie msimamizi. Mpatie msimamizi. Yaani hili zoezi unalokwenda kulifanya Mariamu lisiishie hapa. Tunafanya hivyo kwa makusudi liwe ni endelevu. Siku tukija tukakuta Benja anahangaika kuvaa yeye mwenyewe. DJ wangu unalala sana.
Asante DJ wangu, umefeli. Tulia kwanza. Ninaomba sasa kwa nafasi hii, mle ndani hamna chochote kilichoendelea. Wachungaji wameendesha kimadhabahu kabisa. Na mimi nasemaje? Mimi sikubali niondoke Kikondo bila kushuhudia hili. Msogele mke wako, mbusu tafadhali. Asante. Safi kabisa. No. No. Nimesema mbusu mke wako, iwe kwenye shavu, iwe kwenye paji la uso. Sio dhambi wala sio kosa, ni mke wako halali. Piga makofi na vigelegele. Asante sana DJ wangu. Wapambe mnapenda nini? Asante, asante, asante sana. Ninaomba nyie New Vision jamani, tuliandaa chakula hata kinachowahusu nyie. Tunaomba msiondoke. Wakati tunaomba mnapotoka mwelekee kule kwa mchungaji, mwende mkashikwe mikono na mchungaji kwa ajili ya zawadi mliotoa. Amina. Kwa nafasi sasa, kwa heshima kubwa, sisi tupo na mimi niko tayari kukesha. Ili mradi tu tumeamua kuja kwenye harusi ya Benja jamani, tusiwe na haraka ya kuondoka. Kwa heshima kubwa sasa tuko hapa. Kuna wengine nimesikia kabisa wanasema yule kaka mwenye macho makubwa. Jamani, sio jina langu. Nina macho makubwa kweli, lakini sio jina langu. Mimi nina jina langu na wewe una jina lako. Eti yule mwenye nywele za kipilipili, sijui yule mfupi sana, sio majina yetu. Kwa heshima kubwa sasa, bila kupoteza wakati, ninaomba Benja nikukaribishe tafadhali uweze kututambulisha tuliopo mahali hapa. Kwa heshima kubwa, mic ni ya kwako DJ, mlete Benja.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa kuona kwa muda huu na saa hii. Sasa napenda nitambulishe ndugu zangu walio mahali hapa. Kwanza kabisa nitaanza kumtambulisha mke wangu mpenzi. Huyu anaitwa Mariam Furedi, Mariam Benjamin. Hello. Hello. Napenda nimtambulishe msimamizi wangu, huyu anaitwa Obedi Kanini. Basi nina furaha nzuri tena nimtambulishe mama mzazi. Atasimama pale alipo apunge mkono. Basi wakati huo namuona mama mkubwa yupo pale na wengine wapo mbele hapa. Naomba watasimama tu wapunge mikono pale walipo. Watasogea mbele wapunge mikono. Yes. Bado naendelea kuwaona kina mama mdogo wapo wakiongozwa na Mama Safina. Punga mkono kwa jina la Yesu. Safi sana, ananipenda. Basi namuona baba mzazi, napenda nimtambulishe. Haleluya. Ndugu msikilizaji, napenda niwatambulishe kaka zangu wapo, nina kaka zangu wa kutosha kabisa. Popote walipo basi watapunga mikono watu waweze kukufahamu. Basi napenda nimtambulishe tena mbele yako mjomba wangu anaitwa Ernest na mwingine anaitwa Zakayo. Wapo tupo nao, naomba niwatambulishe waje hapa mbele.
Watapunga mkono popote walipo, simama punga mkono.
Haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi.
Huyu ni mjomba. Basi hapa mjomba wangu mwingine anatoka Usangu. Amina. Na huyu ni mama mdogo, anafuatana. Yes. Napenda tena niwatambulishe akina shangazi. Watafika watakuona watambulishe. Njoo, njoo. Basi napenda nimalizie kumtambulisha mdogo wangu Yeremia pamoja na wanaomfuata. Atapunga mkono kwa jina la Yesu. Safi kabisa. Baada ya hapo namtambulisha rafiki yangu Justin, atapunga mkono popote alipo atambue Bwana.
Yesu asifiwe. Mama zangu, baba zangu, kaka zangu, shikamoo. Wadogo zangu hamjambo. Kwa wakati huu nitakwenda kuwatambulisha baba na mama mahali walipo. Ningeomba wapunge mikono. Siachi kuwatambulisha kaka zangu. Naomba wote wangepita mbele wapunge mkono. Kakaangu mkubwa sijamuona na anayefuata sijamuona, naomba wapunge mikono. Wifi zangu pia nao siachi, nao naomba mahali walipo wapite mbele wapunge mikono. Simwachi shangazi yangu pia naye, naomba pale alipo angesogea apunge mikono.
Ikiwezekana unaingia hapa, unamweka hapa. Kuna watu wamekuja hapa sio wana nia njema. Usione magentlemen wamekaa kule juu wanasamilisha, lakini nasema hamtafanikiwa. Huyu ni mke halali wa nani? Wa Benjamin Mwashambo. DJ, wapeleke tafadhali kwenye viti maharusi wetu. Wengine tunaenda kucheza. Nataka nisikie shangwe nyingi nyingi. Twende pamoja. Asante DJ. Tafadhali DJ. Namna hiyo. Ndugu zangu wapendwa, mimi kwa bahati mbaya watu wa huku siwafahamu. Nimesema naomba yule ambaye alifaulu shuleni somo la mwandiko, alifaulu vizuri somo la mwandiko, ninaomba aje hapa tafadhali haraka haraka. Asante brother kwa kujitolea. Mungu akubariki sana. Ninaomba nimtangaze sasa huyu hapa. Ninaomba sasa wenyeji mtutafutie kanisa. Naomba mtusaidie peni na karatasi. Yaani vikundi vyote. Kuna watu wengine wanasema mimi ni kikundi cha Mwashambo, sijui cha Mwanani, cha Mwaka Mwezi, Mwaka Trump. Wote mtaandika majina yenu hapa. Alafu yeye ndo ataniletea mimi. Msije kwangu. Mimi siandiki, huyu ndo ataandika, ataniletea mimi. Lakini kwa nafasi kwa heshima kubwa, shangazi mtu jamani anasema anakwenda mbali. Tumheshimu huyu shangazi. Ninaomba DJ tupe mziki wakati tunaandika vikundi. Watu wa keki msinicheleweshe jamani. Watu wana njaa, wana njaa. Tumechelewa sana kwanza ibada. Watu wanateseka, wanashindwa kucheza. Ninaomba wakati huu sasa shangazi, tafadhali. Nafasi ni ya kwako. Waheshimiwa, ninaomba msimame, niwasimamishe tena Mr. Benja, mpokee shangazi, anataka alete zawadi. Anataka kuondoka. Kwa DJ, mlete shangazi tafadhali.
Asante DJ. DJ tafadhali. Ndugu zangu wapendwa, mbona tunajisahau? Tumesema tusogee nyuma kidogo. Tunajisahau sana. Yes, namna hiyo. Sasa kwa nafasi hii ninaambiwa kwamba shangazi anatuzwa. Yaani shangazi anapewa zawadi na ndugu zake. DJ, twende kazi nini? Walete tafadhali namna hiyo. Asante DJ. Asante DJ. Nyinyi mlioleta keki jamani, mbona mnakimbia jamani? Sogeni tafadhali, sogeni basi mje hapa. Sogeni namna hiyo. Sogeni, sogeni. Wale walioandaa keki tafadhali ndio nataka niwaone. Wengine jamani turudi nyuma. Wapendwa turudi nyuma. Tutaharibu hadi CD. Yaani CD itaonyesha turudi nyuma, turudi nyuma. Haiwezi kuwa CD nzuri. Tunatoa wastaarabu, turudi nyuma basi. Jamani tusaidieni wenyeji kuwarudisha. Asante DJ. Wale wandoa keki naomba mpunge mikono tafadhali. Jamani Mungu awabariki. Keki hizi ni nzuri kama nyinyi ambavyo ni wazuri. Yaani mmeziandaa vizuri kwa kadri mlivyo warembo. Mmependeza sana. Mbarikiwe sana kwa ajili ya kuleta keki nzuri zinapendeza. Mlizingatia viwango vyote, na wakati mwingine wangekuja watu wa TFDA, wataalamu wa ubora wa vyakula, wangethibitisha, wangewapa na ithibati. Mimi niseme Mungu awabariki. Jamani, mnawafahamu hawa. Una tukio, una sherehe, basi ongeza makofi na vigelegele, kapiga hadi magoti. Asante, asante. Jamani, kwa wakwe sio kwa kwenda kimchezo mchezo. Benja nimefanya hivyo kwa makusudi. Huhitaji Mariamu akwambie kule nyumbani tunahitaji kwenda kusalimia. Kuna muda wakati mwingine unatoka unafanya surprise Mariamu msimamizi mwache kabisa.
Kwenda peke yako.
Hamtaenda wote huyu kwenda kusalimia kule. Tafadhali taratibu, nenda Kikondo kawasalimie.
Maandiko yameandikwa yanasema, maandiko yameandikwa yanasema, Biblia imeandikwa inasema, Biblia imeandikwa inasema.
Jamani, nyinyi waandishi wa habari wa kujitegemea, mnazuia watu hawaoni. Hey, yani mmejaa mno. Alafu simu zenyewe nyingine ni Tecno, Tecno yenyewe tena ina picha hazionyeshi vizuri. Alafu tena unatutinga wenzio. Yaani jamani ni shida, alafu ya bata ni sasa. Jamani sio vizuri, sio sehemu ya kuuzia sura. Hebu nafasi tafadhali. Namna hiyo. Asante, Mungu akubariki. DJ, tulete Safina sasa. Tunaomba walete Safina wakiongozwa na mchungaji kiongozi. Waya Safina. Asa, kwa meneja wangu uko wapi? Usikae mbali na mimi. Tunakwenda na muda. Ninaomba nirudie tena vile vikundi nilivyosoma. Nimesema familia ya Regina Mama Janeti, familia ya Mwangulumba, familia ya Tumaini na Wabishi. Hao ndio niliowataja waingie barabarani. Mungu awabariki, karibuni sana. Wakati wa kwaya Safina wanaendelea kutu. Wakati wa kamati ya chakula ninaomba msini.
Ndoa ni jambo la baraka kutoka kwa Mungu wetu. Ndoa ni jambo la baraka kutoka kwa Mungu.
Leo nafurahi, leo
Hiyo. Safi kabisa, mmependeza mno. Asante vile vikundi, naomba tuingie. Familia Mwashamba, familia ya Bibi Wanji, Mwankongo family, Mr. Anna, familia ya Mengo. Ninaomba tuingie uwanjani tafadhali. Na kaka yake bibi harusi. Ninaomba tutaingia tutoe zawadi zetu. Namna hiyo. Makofi na vigelegele kwa ajili yao wanapokuja. Ndugu zetu wapendwa, tunawatambua, tunawaona, mmejali. Mungu awabariki sana na zawadi zenu. Karibuni sana, tuwashike mikono vijana wetu. Namna hiyo. Benja na Mariamu wa makini kuwatazama ndugu zenu hawa na wamekuja kuwashika mikono.
Wakati ukifika hakuna wa kupinga. Waliosema hutaolewa leo umepata mume, waliosema hutaoa leo umepata mke, waliosema hutaolewa
Wakati huo wa Ushindi Kwaya, naomba mnasogeza CD yenu pale. Ushindi Kwaya.
Maadui wanashuhudia na watesi
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya wapendwa nao wanakuja kutoa zawadi namna hiyo.
wanashuhudia,
Wakati wa kamati ya chakula, ninaomba muendelee kwa mazingira vizuri.
wanashuhudia. Waambie majirani, huu ni wakati wa Mungu. Waambie marafiki,
Mmependeza sana wanakwaya, Mungu awabariki sana. Na kuona Mr. Fahari, kaka wa bwana harusi, baba naye huko mbali, Mr. Mwashamba, namna hiyo inapendeza sana. Familia ya kitumishi Mariamu uko kwenye mazingira sahihi. Wakati wa Mr. Oki, Mr. Mwilo, ukoo wa Chengula, Mama Oki,
Mungu alimuumba Adamu
Mr. Mwilo, ukoo wa Chengula.
awe peke yake. Hapo mwanzo Mungu alimuumba
Pia Shango familia na Mama Tamasha, ninaomba tuingie kutoa zawadi tafadhali.
Fanyia msaidizi
Mtajiandaa alikotoka Uwanji,
watu ambatana naye.
Mama Kefa, familia kutoka Uwanji, ninaomba mjiandae.
Akamfanyia msaidizi
Wakati niliosoma mwingie tafadhali. Mungu awabariki sana. Namna hiyo. Ongeza makofi na vigelegele. Wapi mama Oki?
Nawe umepata
Hongera sana, punga mkono mama Oki.
mume mwema.
DJ, tulete Safina sasa. Tunaomba walete Safina wakiongozwa na mchungaji kiongozi. Kwaya ya Safina. Asa, kwa meneja wangu uko wapi? Usikae mbali na mimi. Tunakwenda na muda. Ninaomba nirudie tena vile vikundi nilivyosoma. Nimesema familia ya Regina Mama Janeti, familia ya Mwangulumba, familia ya Tumaini na Wabishi. Hao ndio niliowataja waingie barabarani. Mungu awabariki, karibuni sana. Wakati wa kwaya Safina wanaendelea kutupa. Wakati wa kamati ya chakula ninaomba msini.
Ndoa ni jambo la baraka kutoka kwa Mungu wetu. Ndoa ni jambo la baraka kutoka kwa Mungu. Heshima.
Pishe tuwalete ushindi mahali hapa. Ushindi, tuendelee. Naomba tuingie nilowasema tafadhali. Ukishatoa zawadi, geuka nyuma kule kwa mchungaji, tuendelee na utaratibu unaoendelea. DJ, tafadhali. Ndugu zangu akina Ushindi mtaendelea. Kwa heshima ya hawa ndugu zangu. Wamesafiri na mizigo mikubwa. Wamesafiri kutoka mbali. Shango sio jirani, ni mbali. Wamekuja. Benja, uwatazame ndugu zako wanavyokuja. Ndio wanaingia kwa mara nyingine tena. Ndugu zetu, kwa makofi mengi mengi hawa ndugu zetu. DJ, twende kazi walete. Kama huyu mwenye neema inashuka juu yako. Mungu abariki. DJ, twende kazi. Tutacheza leo sana hapa mpaka vumbi litoke. DJ, tafadhali. DJ tafadhali.
Wazazi wenzangu ambao wamefanikisha kumlea Mariamu, hatimaye nimempata mimi na amekuwa mkamwana wangu, nawapongeza sana. Tatu, nawashukuru sana walezi wa kikanisa ambao wamewalea Benjamin na Mariamu. Nasema asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru kwanza Mungu. Ametenda makuu kwenye ukoo wa familia ya Chengula. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kanisa mliyemlea mtoto katika. Niwashukuru watu wote mliohudhuria tendo hili la ajabu. Na ni furaha na tumefurahi. Nirudi kwa binti yangu Mariamu. Unashuhudia kundi hili limedhihirika kwenye tendo hili la ajabu ambalo Mungu amemtendea. Ninaomba umuogope Mungu. Muogope Mungu mwanangu. Muogope Mungu siku zote. Alafu kusoma kwenye Biblia, Yesu ametupa kuna alama fulani, ishara ambazo anasema ni matunda. Sasa labda nikupe mwanangu matunda, nimeyaona mawili kwenye Biblia ambayo yanaweza yakakusaidia. Upendo na
Nataka geuke huko.
Upendo na uvumilivu mwanangu, ukautambue huo. Umetoka kwenye familia tunayo furaha kubwa.
Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma.
Heshima yako uliofanya, umevumilia. Hebu angalia na uvumilivu uliovumilia toka utoto wako mpaka
Simona kwenye taa kabisa. Nataka taa.
kumbuka
Mchungaji Chaula, namna hiyo. Malezi mema mtumishi wa Mungu Chaula akiwa na kanisa lake. Mungu akubariki sana baba, akuzidishe viwango, achilie mafuta ya shangwe juu yako, uzidi kustawi na kunawiri. Namna hiyo kanisa la shangwe hilo wakiongozwa na baba mpakwa mafuta mtumishi wa Mungu Chaula akiwa na kanisa lake, akasema mwanetu, tumekulea usiende kutuaibisha. Sasa ule wimbo unapopigwa taratibu, wanacheza wanatufungulia mziki ili sisi tucheze namna hiyo. DJ, kama uko tayari, waleta wacheze, watufungulie mziki mali hapa. Benja, mshike mkono mmoja huku mwingine begani, namna hii. Tutacheza taratibu, msiwe na haraka, chezeni taratibu kwa raha zenu. Hao wote wameacha kazi, hawana jipya kwa ajili yenu. Asije mtu akasema oh, sijui anacheza kama na kabisa, naambia
Dunia imekwisha, imeharibika, ni tambara bovu mama. Vijana twende wapi? Tukimbilie wapi? Tujifiche wapi?
huko.
Basi tangulia. Wala mimi sogeni pembeni sasa nyie.
Namjua. Kimejitahidi, eti bado kina shuti.